Kupitia vyombo vya muziki ambavyo tunatamani Mungu akitupa kibali kuvipata, tukamhubiri Kristo. Vijana wamjue Mungu, watu wamjue Mungu. Watu wakishamjua Mungu, vijana wakishamjua Mungu, itakuwa ni rahisi pia serikali kuwa na majukumu yake kufanya kwa wakati, kwa sababu tayari taifa ambalo ni vijana wamechukua nafasi ya kumjua Mungu na kumfahamu Mungu. Kwa hiyo sehemu ya uhalifu pia itapungua serikalini. Na zipo faida nyingi ambazo tunaamini vijana wakimpokea Yesu Kristo, amani itakuwepo kwenye nchi, amani itatawala kwenye kanisa, amani itatawala kwenye mkoa wetu wa Mbeya, amani itatawala kwenye eneo letu la wilaya ya Mbeya. Kwa hiyo ni maombi yetu kuomba ushirikiano wa dhati kwamba Mungu atusaidie Tanzania ambao Mungu ametupa kibali kuwepo katikati ya nchi yetu. Tuitafute amani, tuyakwepe magomvi, vurugu, lakini hata mazingira ya maandamano yasiyo na sababu, maandamano ya kwepe hayatuletei amani kwenye nchi yetu. Amani ya nchi yetu ndiyo inayotufanya tukutane pamoja kama wana wa Mungu, kumhubiri Kristo, kukusanyika pamoja, tukaimba, tukaabudu. Lakini amani ikikosekana, mambo yote haya hatuwezi tukayapata, kwa sababu tayari mahali hapo amani haipo. Niombe kila mmoja kwa jitihada ya kwake na kwa namna ambavyo Mungu amemjalia, unaposikia habari zozote za uvunjifu wa amani, usilisapoti jambo hilo, bali tengeneza amani mahali hapo. Ionekane tu mtu ameamua yeye mwenyewe, lakini kile ambacho utasemeshwa kufanya kwa ajili ya kufanya amani mahali hapo, fanya kadri Roho Mungu atakavyokujalia.
Katika kipindi hiki ambacho jamii yetu inakabiliwa na changamoto mbalimbali za maadili, kukata tamaa, migawanyiko na changamoto zinazowakabili vijana, tunaamini kuwa Injili ina nafasi ya kuleta tumaini, upendo, amani na mshikamano. Tamasha hili limeandaliwa ili kuwa jukwaa la kumwinua Mungu, kuimarisha imani za watu na kuhamasisha maadili mema yanayojenga jamii na taifa. Tunaamini kuwa jamii yenye maadili ndiyo msingi wa maendeleo ya kweli. Aidha, tamasha hili litatoa nafasi kwa waimbaji wa Injili kutumia vipaji vyao kuifikia jamii kwa ujumbe wenye kujenga na kuleta matumaini. Letu kubwa, tunatamani kupitia tamasha hili jamii yetu ya watu wa Mbeya waweze kumjua Mungu. Jamii yetu ya watu wa Mbeya waweze kumjua Mungu ili taifa letu liweze kufanya kazi kwa uhuru, na vijana wakimjua Mungu, maana yake ni kwamba kutakuwa kuna amani ndani ya taifa. Ndivyo
katika maeneo tofauti tofauti kuna matokeo chanya tutayapata katika jamii, kwa sababu watu wanavyomjua Kristo kama alivyosema baba yetu, tunakuwa na uhakika wa kwamba baadhi ya maovu katika jamii yetu yanapungua. Tukiwa na idadi kubwa ya vijana ambao wanamtumikia Mungu, wanafuata mambo ya kiimani, tunaamini kwamba utulivu unakuwepo katika maeneo yetu.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.